Zari the Boss Lady alikuwa na biashara nyingine kabisa, huku familia ya Diamond Platnumz imekusanyika na kusherehekea siku ya harusi ya Queen Darleen. Zari siku ya jana, siku ya juzi, kuna mambo mbalimbali ambayo amekuwa akifanya moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini jambo ambalo amelifanya siku ya jana kiukweli kabisa limepata kuzua gumzo kubwa sana. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali subscribe na minya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata stori za kila siku. Siku ya jana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram wa Zari the Boss Lady, kuna kitu kimoja ambacho Zari amekifanya na kila mmoja amebaki mdomo wazi. Kuna baadhi ya watu ambao wamefurahia, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamechukizwa na kitendo ambacho Zari amepata kukifanya siku ya jana. Mwaka 2018 mwishoni kabisa, kuna picha ambazo Zari alikuwa anatupia sana Instagram zikimuonesha yupo katika swimming pool na amevaa mavazi ya beach yale, anavaa chupi na hapa juu anavaa ile bra, ishu kama hizo. Basi Watanzania wengi sana walipata kukemea vikali mavazi ya Zari the Boss Lady. Lakini pia kuna tattoo ambayo Zari alichora kiunoni. Moja kwa moja Zari akatuonesha ile tattoo kupitia mtandao wa Instagram ili Watanzania tufahamu hiyo tattoo ilipo. Sasa namna ambavyo Zari alijiachia na mwili wake, watu wengi sana walipata kuongelea na kusema kwamba Zari hakustahili kufanya hivyo vitu, kwani yeye ni mtu mzima. Sasa hivi Zari anacheza kwenye miaka 38 hivi kupanda juu na ana watoto kama watano hivi. Basi watu wengi walimshauri Zari the Boss Lady kwamba kujiachiachia wazi si vizuri, kwani ana watoto watano na watoto wake wote wapo kwenye mtandao wa Instagram. Hivyo basi kitu ambacho anakifanya mama inakuwa ni rahisi sana kwa watoto hao kukiona kupitia mtandao wa Instagram. Mwanadada Mange Kimambi ndiye alikuwa wa kwanza kabisa kupiga vita vikali kabisa Zari ambavyo anajiachia wazi na kusema kwamba hiyo tabia sio nzuri ukilinganisha na umri ambao Zari anao. Sasa ukiachana na vituko vyote ambavyo Zari amevifanya mwaka jana na watu wengi sana wakamuonya kwamba asiwe anafanya vitu vya private viwe public, na ukizingatia public watoto wake wote wapo kabisa Instagram, wanachati vizuri kabisa na wanaona kitu chochote kinachoendelea kutoka kwa mama yao. Lakini siku ya jana Zari huenda akawa amesahau maneno ya Watanzania na watu mbalimbali. Zari siku ya jana kuna picha moja ya faragha kabisa ambayo ameitupia moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hiyo picha uzuri angekuwa Zari peke yake, bahati mbaya zaidi alikuwa na mume wake. Hivyo basi hiyo picha tunaweza tukasema ni picha ya mahaba. Sasa mama mtu mzima kutupia picha ya mahaba moja kwa moja kupitia Instagram, na ukizingatia watoto wake wote wapo Instagram, kuna watoto wakubwa watatu wa Ivan wapo Instagram, lakini pia kuna watoto wadogo wa Diamond Platnumz, yani Tiffah na Nillan, wote wapo Instagram. Sasa wakiona ile picha ya mama yao, Watanzania wanaogopa kwamba watoto watajifunza nini kupitia mfano wa mama yao. Lakini pia tukumbuke kwamba Zari ni balozi wa watoto za Pampers na ishu kama hizo, basi inakuwa sio nzuri kama balozi kufanya vitu kama vile. Zari amefanyaje moja kwa moja kupitia Instagram? Kuna hiyo picha ambayo Zari ameiposti, ameshika kifua cha mpenzi wake. Sasa hiyo picha kiukweli kabisa imeleta utata mkubwa sana. Kwanza kabisa ilisemekana kwamba Zari na Kingbae wameachana, lakini pia Zari ametuonesha kwamba wenyewe hawajaachana, wapo pamoja. Watanzania wengi walihisi kwamba Zari na Kingbae wameachana kwa sababu Zari aliacha ghafla kabisa kumposti Kingbae sehemu mbalimbali kama ambavyo tulizoea siku za nyuma, lakini siku ya jana tunaona tena kifua cha Kingbae na Zari ameshika kifua cha Kingbae kimahaba kabisa. Hiyo picha imepata kuzua gumzo kubwa sana kupitia Instagram, lakini hapo nimeizibaziba kidogo kulingana na taratibu za YouTube, lakini hiyo picha inapatikana moja kwa moja kupitia page mbalimbali za Instagram na kusema kwamba Zari alijifikiria nini mpaka kuposti picha kama hiyo hadharani. Hizo picha kiukweli kabisa ni picha za faragha sana na inakuwa si vizuri kuposti Instagram, lakini Zari Aliamua acha tu aposti na asikilizie Watanzania watasemaje. Lakini pia upande wa pili watu wanahisi kwamba huenda Zari alifanya vile kwa lengo la kutafuta kiki kwa Watanzania ili tu aweze kupata attention na aweze kuongelewa kama ambavyo tunawaongelea watu mbalimbali. Sasa kuna peji moja ya udaku ya Karima Story pamoja na Jmo Udaku hawajaposti hizo picha bado, kwani wenyewe wanahisi kwamba huenda Zari anatafuta kiki na anatafuta kuongelewa kama ilivyo kawaida yake ambavyo watu wanahisi kwamba Zari anafanyaga vitu kama hivyo kwa attention. Lakini Instagram watu bado walikuwa busy na sherehe ya jana Queen Darleen, na bado hawajapata kuongelea hiyo picha ya faragha kabisa ya Zari the Boss Lady. Una mawazo gani baada ya kutazama hiyo picha kwa umakini kabisa? Unahisi Zari anakwama wapi kuposti picha kama hizo, au unahisi ni usasa? Moja kwa moja hapo chini utaachia comment yako. Lakini pia kuna video moja ambayo siku ya juzi kama sikosei, Zari the Boss Lady alipata kuposti moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi sana walisema ile video, lengo moja tu la Zari kuiposti ile video ilikuwa ni kumtega Diamond Platnumz, kwani muonekano wa Zari katika ile video ulikuwa ni muonekano mzuri kabisa. Alionekana ni mwanadada mwenye umbo zuri sana. Sasa baada ya kuposti tu hiyo video, watu mbalimbali kupitia akaunti za Instagram wakaanza kusema Zari anamtega Diamond Platnumz, na Diamond mara tu atakapoiona hii video lazima aweze kutegeka. Hayo ni maneno ambayo watu wengi sana wamepata kuongelea. Lakini kipindi ambacho Zari the Boss Lady alikuwa hamposti mpenzi wake Kingbae, watu wengi walihisi kwamba huenda Zari anajisafisha kwa Diamond Platnumz ili Diamond ahisi kwamba Zari na Kingbae wameweza kuachana na Diamond Platnumz aweze kwenda South Africa kwa ajili ya sherehe ya mtoto wake ambayo ilifanyika wiki iliyopita ya Nilan akiwa anatimiza miaka 3 tu. Lakini baada ya Diamond Platnumz kutohudhuria kabisa kwenye hiyo sherehe, Zari akaona apotelea mbali, akaanza kumposti tena Kingbae. Lakini kabla ya sherehe Zari aliacha kabisa kumposti Kingbae na hatukuona wala kumsikia Kingbae. Lakini sherehe ilivyopita tu, mara tu ghafla tukaanza kumuona Kingbae. Sasa watu wanajiuliza kwamba je, ni kweli Zari alikuwa anajisafisha kwa Diamond Platnumz na kuacha kumposti Kingbae ili Diamond Platnumz aende South Africa, au Kingbae alikuwa amesafiri ndio maana hatukumuona akipostiwa na Zari karibia miezi miwili? Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata stories pamoja na habari tamu kabisa kutoka Hot Chamber TV. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.